E bwana, Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza hapa kuibuka na ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na yeye na OG. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema Niffer ni ameweza kuweka wazi kwamba yeye na OG kwa sasa ndo hivyo, bye bye. Ni kama amemkataa OG, ambako Niffer bwana amelenga zaidi kwenye issue ya kuhusishwa na biashara za OG, ambako Niffer tunafahamu siku za hivi karibuni kumekuwepo na tuhuma kwamba OG bwana, kuna watu walimpatia pesa zake ili aweze kuwaletea simu, lakini ndo hivyo jamaa hakuweza kuwahudumia wateja, design kama akawa amewatapeli wateja. Unaona bwana, simu hawakupata na vitu ambavyo aliagizwa simu hawakupata na pesa hawakurudishiwa. Sasa watu wengi wakaanza kumhusisha na Niffer kwa sababu tunafahamu OG ameletwa mjini na Niffer, au sio? Ambako sasa watu baada ya kuwa wamezulumiwa na OG, tuhuma pia zinaenda na kwa Niffer. Niffer bwana, hicho kitu amekikataa na kuja hapa na kusema kwamba hai, by the way, nilikuwa nafikiria hii, kumbe ni hai. Nimekuwa nikiliona hili jambo kwa muda mrefu sasa. Naomba nitoe ufafanuzi kwa heshima kabisa. Kwanza, naomba OG asiitwe OG wa Niffer. Kwanza, naomba OG asiitwe OG wa Niffer. Biashara yake inaitwa OG Phones and Accessories. Waliomfahamu au waliowahi kununua bidhaa kwake wanamjua kama yeye, hata kama baadhi ya watu walimfahamu kupitia mimi, na nakiri hili, sijalikataa, ila haina maana ya kuwa yeye kuharibu, kwamba haina maana ya yeye kuharibu nikawekwa mimi ikiwa sijui vitu vyake na sijawahi faidika kwa namna yoyote ile zaidi pia kwamba zaidi ya mimi pia kuwa stressed kama nyie, kwamba hata yeye bwana hajawahi kufaidika kwa namna yoyote ile na biashara ya OG zaidi ya kuwa stressed kama ambavyo wateja wamekuwa stressed. Anasema napenda kusisitiza kuwa nafanya biashara yangu kwa uaminifu mkubwa sana na nalinda sana jina langu. Kuanzia mwanzo nilimsapoti tu kwa kumtangazia kazi yake bila kuhusika upande wa pesa, bila kupokea fedha yoyote wala kuwahi au kushinda dukani kwake. Ingawa niliona ni sahihi kupromoti kwa sababu niliona ukubwa ambao yeye hakujiona yuko nao. Chaguo alizofanya yeye mwenyewe hazihusiani nami. Naamini ni mfanyabiashara anayejielewa na atasolve mambo yake ya kibiashara. Ndio maana kwa kipindi hiki kirefu nimekuwa kimya kuposti kabla hata sijapata matatizo. And so please, yanayoendelea naomba nisihusishwe na jina lake kwa chochote kile. So anasema kuwa aliacha kuposti kuhusu biashara za OG kabla hata hajapata matatizo. So anaomba asihusishwe na jina lake kwa chochote kile. Sijapenda kuelezea zaidi. Kwa kifupi, siko karibu na biashara yake na kitu chake chochote kile. Naomba sana atafutwe mwenyewe. Sipo tayari kujibu maswali yake. Akaendelea kwa kusema, kabla hamjasema kijana alivyosimama na wewe ulivyokuwa gerezani, kindly, kitanda usichokilalia kunguni wake huwajui. Tumechukua muda wa kutosha kabla ya kuweka taarifa hii hapa, sio kwa hasira wala kwa maumivu, bali kwa utulivu na uamuzi wa kufunga ukurasa kwa heshima. Nimelisema hili kwa sababu mimi ndiye niliyemleta hadharani tangu mwanzo. Kwa hivyo kwa kauli hiyo it means kwamba OG pamoja na Niffer ndo bye bye, bye bye, bye bye. Anasema wanting the best out of people doesn't mean they will be the best no matter what you do. Kwa sasa nipo kwenye kipindi cha mpito katika maisha yangu na si rahisi hata kidogo. So many things are changing. Allah is taking many things I believed was so precious in my life, and all I can say is alhamdulillah, it's for the best. Kuacha nyuma, kwamba kuacha nyuma yale ulioyazoea si jambo jepesi, lakini kile kinachopaswa kufanyika lazima kifanyike. Siwezi kukufuru kwa lolote lile. Allah ananipitisha kwenye mikono ya watu tofauti tofauti kwa sababu zake yeye mwenyewe. Na mimi nimeamua kuwa msikivu, kusikiliza na kuona. Anasema I will never talk about him, so kindly don't you ever ask me about him in a positive or negative way. Anasema if you guys really love me, you will respect my decision and understand that things just didn't work. So huo ni ujumbe wa kwake mwanadada Niffer ambao kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii inamaanisha kuwa ndo hivyo, mambo hayajawezekana, wameachana. Ndio maana hapa mwishoni anasema kama kweli watu nyie mnanipenda mimi kwa dhati, basi mtaheshimu maamuzi yangu na kujua kwamba kuna vitu kwamba vitu waga vinashindikana. Unaona bwana, vitu waga vinashindikana. Aweze kukufuru kwa lolote, aweze kukufuru kwa lolote. Allah anampitisha katika mikono ya watu tofauti tofauti kwa sababu yake mwenyewe, na yeye ameamua kuwa msikivu, kusikiliza na kuona. Anasema kamwe msizungumze, kwamba anasema sitazungumza kuhusu yeye, so msije mkajaribu kuniuliza chochote kuhusu yeye in a positive or negative way. Kama kweli mnanipenda, basi mtaheshimu maamuzi yangu na kujua kwamba kuna vitu muda mwingine vitu waga vinashindikana, havifanyi kazi. Naona bwana, so comment amefungia ili asijichanganye, watu waanze kuanza kusema sema na nini